Tanzania.
Na Mbwana Ali Samatta.
Wazima jamani.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazima.
Ehe.
Mimi naitwa Mariam wa Migomba, Mami Origin wa Migomba ndo mimi.
Ah, Mariam wa Migomba. Ah, ndo wewe. Ah, okay. Jina lako kubwa kidogo kwenye hii industry.
Ya, jina langu, yes, jina langu ni
Unalifahamu hilo?
Jina lako kubwa.
kubwa sana kama lilivyokuwa la kwako, lakini tumetofautiana.
Ndio.
We lako liko kwenye mpira, mi langu lipo kwenye utangazaji na kwenye jamii kiujumla.
Eh. Mm.
Na hasa mara ya mwisho ndio ambaye mimi nilipika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nishati safi ya kupikia, ambapo sasa hivi ni kampeni yetu tunakwenda nayo kufika mwaka 2035.
Ehe. Ndio. Mm.
Nataka Watanzania wawe tayari wengi wametoka kwenye matumizi ambayo si salama kwa afya, ili waweze kutumia nishati safi ya kupikia.
Mhm, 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 mhm.
Kwako unatumia nishati safi ya kupikia?
Ah, bado. Lakini ni kitu ambacho nimekisikia, nimekipenda sana. Utaratibu wake. Kwa mfano leo nilikuwa sehemu kwenye kikao walidokeza hilo swala. Na moja kwa moja nililipenda kwa sababu utaratibu wake ni mzuri sana. Unajua Afrika au Tanzania kiujumla hatuna utaratibu mzuri wa kwenda kuficha takataka zetu.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa hiyo ya kutoa takataka na kuziweka katika unaitwa mkaa nini?
Mkaa mbadala.
Mkaa mbadala.
Mkaa mbadala ni jambo ambalo litawasaidia watu wengi sana.
Kabisa.
Na hata mazingira pia nadhani yatakuwa safi kuliko mkaa ambao unatumika sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo niliipenda hiyo idea na nadhani ni kitu ambacho itabidi nianze kukitumia kwangu mara moja.
Ni kweli. Mkaa mbadala.
Mkaa mbadala.
Kwa hiyo unatumia mkaa ule wa kutengeneza na kuni kabisa.
Nashukuru sana.
Mimi saizi naye napiga kama kawaida.
Ni kwenye ule mkaa wa kawaida.
Piga kuni zangu freshi, natoa ugali au ugali kwenye kuni.
Unapenda kupikia chakula gani? Ugali kwenye kuni. Na mboga kwenye kuni.
Kabisa. Hapana. Sasa mboga kwa sababu ni kitu rahisi kinakwenda kwenye gesi, si ndio? Sababu Watanzania wengi saizi wanatumia gesi majumbani.
Ni kweli.
Mbwana Ali Samatta, unaionaje Bongo FM ama unaizungumziaje kwa upande wako?
Kwa hiyo mimi naamini dada Mariam alisema hakutokuwa na swali lingine lolote zaidi ya mimi kusalimia.
La Bongo FM, Bongo
Zaidi.
Sasa tukianza kwa moja tutaenda kwenye mbili.
FM. Ni la mwisho. Twende la Bongo FM. Unaizungumzaje Bongo FM?
Nadhani iko vizuri, ndo mara ya kwanza kufika, lakini naona utaratibu wake umekaa vizuri sana.
Hongera sana.
Hongereni, nadhani mnaendelea na kipindi.
Nashukuru sana.
Hiki ni kipindi cha kijora.
Ni kweli.
Hiki cha kijora.
Jamani. Mimi naomba jamani niwaache muendelee na
Na sisi tunaomba
Haya, sawa,
Kabisa.
tukuruhusu.
kipindi.
tunashukuru sana.
Mimi nimekuita ili wasalimie Watanzania wanakusikiliza ambao ni mashabiki zako, lakini pia waliungana pamoja na wewe katika kumpa heshima yake baba ya mwisho.
Asanteni sana. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kama umefika alafu amesikia Mbwana Samatta amefika alafu hajawasabahi, italeta kidogo taswira ambayo si nzuri.
Ndio. Ndio.
Sijui unamwambia nini shabiki wako ambaye anakusikiliza hivi sasa?
Kusema ukweli, tangu kifo cha mzee, kitu ambacho nimekuwa najaribu kukikwepa kwa siku za karibuni ni kufanya mazungumzo na vituo vya radio au vya TV. Kwa sababu mzee alikuwa ni mpenzi sana wa kufanya hivyo vitu. Na mimi nilikuwa ni mshabiki wake mkubwa wa kuangalia interview zake anazozifanya. Kwa hiyo memories ambazo napata kwa kufanya kitu kama hichi ni memories za kumkumbuka mzee. Lakini niwashukuru Watanzania wengi kwa hali nimepata meseji nyingi sana.
Nitakumkumbuka mzee.
Watu wengi walifika nyumbani Mbagala kwa ajili ya shughuli nzima ya kumpumzisha mzee. Kwa hiyo kusema ukweli, nikianza kutoa shukrani zangu kwa mtu mmoja mmoja au taasisi moja moja, nadhani kulikuwa kuna taasisi nyingi pamoja na watu wengi sana ambao walifika.
Kabisa.
Lakini niseme kiujumla tu kwamba nilipata faraja na of course nilikuwa proud sana kuona mazishi ya mzee jinsi yalivyoenda.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho katika kichwa changu hakikuwaigi kuwepo kwamba mzee ni mtu ambaye anashirikiana na watu wengi, ni mtu ambaye anapendwa na maelfu ya watu, ni mtu ambaye watu wengi wangeweza kujitokeza kwa ajili ya shughuli kama ile. Kwa hiyo ni washukuru Watanzania wote, wote walioweza kufika, wote walioweza kutuma ujumbe na wote ambao waliguswa na msiba mzee. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Hivi ni nani anataka kupitwa na neema hizi kede Kede mwisho wa mwezi huu. Pesa kila baada ya nusu saa, shilingi 50,000 mpaka milioni 1 zinatoka. Draw ya shilingi milioni 10 kwa Watanzania kila ifikapo jioni ya leo. Kwa taarifa yako, Mshua bado wanazikata zile shilingi milioni 100 kwa ajili yako.
Rahisi.
Shiriki sasa kwa buku tu. Ingia kwenye menyu yako ya malipo, nenda kalipe bill, ingiza namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba 333 au neno bongo, weka kiasi shilingi 1,000 tu, ingiza namba ya siri kuruhusu.